Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mkurugenzi wa mipango wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU, Kulthum Mansoor mwenye umri wa miaka 57 aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kusota mahabusu kwa miaka miwili. Hatua ya Kulthum kuachiwa kwa dhamana inakuja baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini yaani DPP kuwasilisha hati mahakamani hapo akiomba kumbadilishia Kulthum mashtaka ikiwemo ya utakatishaji wa fedha. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, DPP aliwasilisha ombi hilo la kubadilisha hati ya mashtaka ambapo alimsomea mshtakiwa huyo masharti ya dhamana ambapo ametakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye barua na vitambulisho vya taifa au vitambulisho vitakavyotambulika pindi watakaposaini bonde ya shilingi milioni 20. Mansoor ametimiza masharti hayo na kuweza kuachiwa kwa dhamana baada ya kukaa mahabusu kwa zaidi ya miaka miwili. Miongoni mwa mashtaka mapya ambayo amesomewa mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi ni kwamba anadaiwa kati ya Januari 2013 na Mei mwaka 2018 akiwa mtumishi wa TAKUKURU aligushi barua ya Agosti 13 ya mwaka 2003 kwa lengo la kuonesha imetolewa na halmashauri ya Bagamoyo, huku akifahamu kuwa kufanya hivyo ni kosa kisheria. Inadaiwa pia kati ya Januari 2012 na Mei 2017 akiwa katika eneo la Upanga, mshtakiwa Mansoor alijipatia shilingi milioni 5.2 kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa mtumishi wa TAKUKURU Francis Mavika kama malipo ya kiwanja kilichopo kijiji cha Ukuni wilayani Bagamoyo, huku akionyesha kuwa yeye ni mmiliki wa kiwanja hicho wakati akijua sio kweli. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka umedai ya kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo kesi imeahirishwa hadi Agosti 3 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Naitwa Mika Ndaba.